Habari wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa channel yetu, leo tunakuangalia mahali pa kutunza wosia. Katika somo langu nilofundisha kwamba kuhusu wosia, jinsi ya kuandika wosia, nimeandika mengi sana, nimefundisha mengi sana kuhusu jinsi ya kuandika wosia, unaandikaje, taratibu zake inakuwaje. Sasa nenda kwenye linki hapo chini, ukibonyeza tu kwenye maelezo hapo utaweza kuona inaweza kuangalia hilo somo na ukajifunza zaidi ili iweze kukusaidia. Leo naendelea na mahali pa kutunza wosia. Sasa kuna maeneo ambayo yanafahamika kisheria kwamba ni maeneo ambayo salama ya kutunza wosia wa marehemu. Na wosia mtu marehemu anatunza akiwa hai, hatunzi mtu akiwa ameshakufa, anatunza akiwa hai. Lengo ni kwamba jinsi sehemu atakapozikiwa na mgawanyo wa mali zake atakapokufa ufanyweje au uweje. Unaona? Kwa hizi ni sehemu ambazo naweza kukutajia, ni sehemu ambazo ni zinakubalika kisheria kwamba ni salama kwa mtu kutunza wosia wake. Ni kwa ndugu au rafiki ambaye mwosia anamwamini. Kama una ndugu ambaye unamwamini au rafiki ambaye unamwamini, wewe kama mwosia unaweza ukaenda kwake ukahifadhi wosia wake na atunze. Unaweza ukatunza hiyo nakala yako ya wosia, basi ili kwamba siku kama ukifariki basi aweze kuwapa wale warithi wako na taratibu zingine za mirathi ziweze kuendelea na mazishi kwa ujumla. Nyumba ya ibada ya mwosia, unaona, kama ni kanisani au labda msikitini, unaweza ukatunza wosia wako, lakini kwenye nyumba ambazo zina utaratibu wa kutunza wosia, unaona, na vivyo zitunzwe kwa usalama. Kama sehemu kwenye kanisa au msikiti hawana utaratibu wa kutunza wosia, basi unaweza ukatafuta njia nyingine kama ninavyoendelea kuzielezea hapo chini na hapo awali, jinsi ya kuhifadhi wosia, kutunza wosia. Pia kwa mwanasheria unaweza ukahifadhi wosia wako. Unaweza kuwa mwanasheria ambayo alikusaidia kuandika wosia au ambaye mwanasheria tu mwingine ambaye umeamua kwake uhifadhi wosia, basi unaweza ukahifadhi wosia kwa taratibu ambazo mtakuwa zimekubalika. Anaweza akakuchaji kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya kutunza wosia. Mahakamani pia unaweza ukahifadhi wosia wako, na ni vizuri ikawa ni eneo la mtu anaishi. Kwa mfano kama unaishi Katesh, basi wosia wako hifadhi katika mahakama iliyopo Katesh. Kama unaishi Tabata, Dar es Salaam, wosia wako uhifadhi katika mahakama iliyoko Tabata, Dar es Salaam au maeneo ya karibu na Tabata, Dar es Salaam. Kama unaishi Mbezi, basi wosia wako uhifadhi katika mahakama iliyo karibu na Mbezi, maeneo ambayo ipo karibu kabisa na hayo maeneo unayoishi. Unaona? Vile vile unaweza ukahifadhi kwa wakala wa usajili wa vifo na mambo mengine kama vizazi, ndoa na talaka. Kwa Tanzania inaitwa RITA. Huyo wakala anaitwa RITA, ni wakala wa serikali, ni shirika au nikasema taasisi ya kiserikali. Unaweza ukaenda kuhifadhi wosia wako kule, na kuna gharama ndogo sana ambazo unaweza ukachangia kwa ajili ya kuweza kuhifadhi wosia wako. Na ni vizuri ukataarifu watu kwamba nimehifadhi wosia wangu sehemu fulani, ili kwamba mtu akifariki tu basi wakaenda wakachukua wosia wako, akajua kwamba wanakuzikia wapi na mgawanyo wa mali unakuwaje. Unaona? Kwa hivyo na nisisitize tu kwamba si vyema kuacha wosia kwa mmoja wa warithi, kwani kuibua changamoto nyingi za kuonekana kwamba huyo mrithi anaweza akauficha. Kwa mfano akiona labda akapewa portion ndogo sana kulinganisha na wengine, au labda akauchezea ule wosia. Mfano labda wewe uliamua kwamba huyo mrithi apate labda 80% peke yake, afu zingine 20 wagawane wengine. Wengine watasema huyu huenda akauchezea. Kwa kutakuwa na changamoto kama hizo, unaona. Kama una swali lolote uliza hapo kwenye sehemu ya comment. Mimi ni mwezeshaji wako MCFR, MC wa nguvu, MC wa taifa, pamoja sana.